Vijana wengi sana tumewafuatilia, hataki kuoa binti ambaye anaanza naye maisha, anataka kuoa binti alishaajiriwa, yuko TRA, nurse, daktari, nini, ana kipato chake bana. Sasa cha kwake kinakuhusu nini wewe? Kinakuhusu nini? Maisha yangu yatakuwa kidogo afadhali, maana sitaulizwa matumizi sana. Sawa eh? Wewe shekhe lazima uulizwe matumizi. Mwanamke ana kipato hana kipato, wewe ndio msimamizi. Ndio ile ulizwa rijal qawamuna ala nisa. Ukikosea hapa, maisha yako yatakuwa yako hatarini sana. Iko riwaya nyingine inasema atakayeoa mwanamke kwa ajili ya uzuri wake, Mwenyezi Mungu hatomzidishia isipokuwa ubaya, na atakayeoa mwanamke kwa ajili ya nasaba yake, Mwenyezi Mungu atamzidishia udhalili. Atakayeoa mwanamke kwa ajili ya mali yake, Mwenyezi Mungu atamzidishia ufukara. Lakini atakayeoa mwanamke kwa ajili ya dini yake, Mwenyezi Mungu atamtilia baraka katika ndoa yake.
Hii ni Abuu Yassyr TV, ujue Uislamu.